E bana, leo ndo nimeamini maana halisi ya ule msemo ya kwamba siri ya mtungi aijuae kata, kwa maana ya kwamba unaweza ukasikia mengi sana juu yako ama watu wanaweza wakaambiwa mengi sana juu yako, lakini ni vile tu vya kuhisi na kubunibuni, lakini ukweli wa mambo unaujua wewe mhusika, na ni juu ya mhusika mwenyewe kutaka kuzungumza ukweli ama kuficha kwa sababu zake binafsi. Na hili leo limekuja kubainika kwenye familia kubwa ya Diamond Platnumz. Jamani, kuanzia leo asisikike mtu anamuita Diamond Nasibu Abduli Juma, ila kuanzia leo ni rasmi bana, Diamond Platnumz jina lake halisi ni Nasib Salum Idi Nyange. Yaani Salum Idi Nyange ndiye baba mzazi wa Diamond Platnumz ambaye sasa hivi ni marehemu, na wala sio yule mzee Abduli ambaye alikuwa anafahamika kwamba ndio baba mzazi, alafu sijui akamtelekeza sijui nini, watu wakamwonea huruma. Jamani, kumbe hana lolote. Na ukisikiliza kwa makini ama kwa undani zaidi hii story ambayo nahitaji kukupa kwa wewe ambaye ulikuwa unamtetea sana yule baba kwamba asaidiwe, kwa nini Diamond anafanya hivyo, hakika utasema yale maneno yako ya kurudia tena mdomoni na utajikana kwamba si mimi niliyetamka. Jamani, dunia ina mambo hii. Yaani Mama Diamond ameweka mambo kweupe mchana kweupe, ametoa siri zote za ukweli kuhusiana na baba mzazi wake Diamond Platnumz. Kiufupi ni kwamba Diamond Platnumz na Ricardo, ana Marika Domomo, yule Ricardo ambaye anafanya vitu vingi sana na Diamond Platnumz. Mara nyingi sana huwa yupo pembeni ya Diamond Platnumz na vitu vingi sana huwa wanafanya. Kumbe yule ni ndugu wa damu wa Diamond Platnumz ambaye wameshare baba. I say, mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Yaani hii story hata mimi ni baada ya kuisikia nimesema da, jamani, kumbe mambo ndivyo yalivyo. Ndio maana mama watu walikuwa hataki kabisa kumzungumzia yule mzee Abdul, kwa sababu kuna mengi ya moyoni ambayo ameyaficha na usiri anaufahamu yeye mwenyewe. Na ndio maana hata Diamond amekuwa si mtu ambaye anapenda kuzungumza mengi kuhusiana na yule baba. Yule baba ni baba yake mzazi na Queen Darleen, lakini inapokuja kwenye swala la Diamond ni baba mlezi tu ambaye alimkuta mama Dangote yuko na ujauzito, na ina maana yeye hata mimba hakutaka kabisa kuilea, kwa maana ya kwamba alikuwa anajua haya ni maneno. Ngoja kwanza nikueleze kwanza story imekuwaje, nisije nikaenda huko alafu ukashindwa kuelewa mtu wangu. Iko hivi, haya maneno si mimi niliyatunga, ila Mama Dangote amethibitisha hayo katika kipindi cha Mashamsham kinachoongozwa na Dida, lakini pamoja na Juma Lokole na Idris Wakitaa pale Wasafi FM mjengoni kabisa. Mama Dangote amerukiwa hewani kwa njia ya simu na kuulizwa bana kuhusiana na utata uliopo kati ya Ricardo na Diamond Platnumz, undugu wao ama uhusiano wao ni upi? Najua hata wewe ambaye ulikuwa unafahamu ukaribu wao, najua ulikuwa unajiuliza kwamba ni ndugu kivipi hawa watu, kwa sababu kweli kabisa wapo karibu. Na ukimwangalia Ricardo, kama ushawahi kumfuatilia vizuri, ana mfanano wa kiasi chake hivi na Diamond Platnumz. Kumbe bana wameshare baba na baba yao alishafariki. E bana, mambo yanazidi kuwa mengi. Hayo maneno ameyathibitisha Mama Dangote mwenyewe baada ya kupigiwa simu na kuulizwa maswali hayo kwamba ukaribu wao ukoje, na mama mzazi ambaye ni Bi Sandra ama Mama Diamond akasema kabisa kwamba ni kweli Ricardo na Diamond ni watu ambao wameshare baba, na baba mzazi wake Diamond Platnumz sio yule mzee Abduli, ni anaitwa Salumu Idi Nyange. E bana, kwa hiyo issue ndio iko hivyo. Na mama anasema kwamba mzee Abduli ni baba mlezi tu, na lakini pia hata huyo mzee Abduli Juma hakuwahi msaidia katika malezi ya Diamond, na ameongezea kwa kusema mzee Abduli alikataa kulea mimba toka akiwa mjamzito, kwa maana ya kwamba pindi wanaanza mahusiano mzee Abdul yule ambaye unamfahamu wewe na ninayemfahamu mimi, alipoanza mahusiano na huyu mama wa Diamond Platnumz, alimkuta yule mama ana mimba, ana ujauzito wa Diamond, unaona, na akamwambia kabisa mimi nina mimba, lakini yule alikataa kabisa, aligoma kuitunza ile mimba. Na hata kwenye malezi ya mtoto baada ya kujifungua, tunaambiwa huyu mzee Abdul ni kama ndio kama vile watu wanasema alimtelekeza, ni kwamba hakuparticipate kwa chochote, hakushirikiana na huyu mama kwa chochote. Hata kama ni baba mlezi, unajua umeanza mahusiano na mtu alafu umemkuta ni mjamzito, kama unampenda mtu basi unatakiwa upende na kila kitu ambacho kipo kwake, hata kama mimba sio yako, unaona. Kwa kuwa unampenda huyo mwanamke, basi unatakiwa tu ilee na uipende vile vile familia yake. Kwa hiyo baba akasema hapana, mimi siwezi nikakutunza wewe afu nikatunza tena mimba ambayo sio yangu, yani namlelea mtu mwingine iweje? Kwa mama Diamond akateseka na ule ujauzito mpaka kujifungua. Tunaambia kwamba mzee Abdul hakutoa hata shilingi yake kuanzia chekechea ya Diamond, primary, amini shule ya msingi mpaka sekondari, baba Diamond hakuchangia mchango wowote. Kumbe ndio maana hawa watu linapokuja swala baba Diamond kumsaidia Kuwaga ni zito sana. Kumbe ndio hivyo, mzee Abdul hakukubali wala hakutaka kabisa kuchangia chochote. Kwa Mama Dangote amethibitisha hilo kwamba mzee Abdul sio baba mzazi wa Diamond, kwamba baba mzazi wa Diamond na Ricardo ni mmoja na ameshafariki. Yamezungumzwa hayo katika kipindi cha Mashamsham mchana wa leo na Mama Dangote, mama mzazi wa msanii huyo, amesema kwamba baba yake mzazi ni mzee Salum ambaye ameshafariki dunia. Mzee Abdul anajua kama Diamond sio mtoto wake na alikataa ujauzito toka Diamond hajazaliwa, na anadai kuwa hajawahi kumsaidia katika malezi ya Diamond Platnumz. Ukitaka kupata huu ndani na kuomba uingie kwenye channel ya Wasafi TV kule mjini YouTube, alafu utazame kipindi cha Mashamsham jinsi kilivyo. Unaona kwenye kipindi kile leo kilitembelewa na Ricardo pamoja na mke wake Malkia Cute, na wakazungumza mengi, hatimaye wakadondokea hapo ambapo ndo kulizua utata, ikabidi wampigie mama mzazi kwa sababu ndio yeye angekuwa na majibu. Na ni kweli kabisa Mama Dangote baada ya hiyo kitu nikamwona ameposti picha ya huyo baba ambaye hajaandika caption, ila watu huku wameanza kufunguka, jamani, mbona anafanana na Diamond? Na ni kweli kabisa anafanana na Diamond, copy and right. Yani anafanana naye kila kitu huyu mzee ambaye amepostiwa. Sasa kumbe aliyepostiwa ndio baba mzazi wa Diamond Platnumz. Hata ukienda kucheki unaona kabisa. Na ndio maana wengine walikuwa wanajiuliza, jamani, mbona huyo baba wa Diamond hafanani kabisa na Diamond? Mnasemaje ni baba wa Diamond? Lakini ukiangalia hii picha ya huyu mzee Salum ambaye ni marehemu kwa sasa, unaona kabisa ndiye ambaye amefanana na Diamond jinsi alivyo, na ni kweli kabisa, hapa hakuna kupinga. Kumbe kila jambo lina wakati wake. Huenda Mama Dai alisubiri tu muhangaike kuzungumza hivyo ambavyo mnazungumza mbabaike, lakini ukweli wa mambo anaojua yeye na hata Diamond pia anafahamu hilo. Maskini ya Mungu, kumbe Diamond hana baba, baba yake ni marehemu, na ndio maana anampenda sana mama yake. Na laiti kama mzee Abdul asinge play part yake vibaya, basi nafikiri ama angemlea vizuri Diamond, basi nafikiri sasa hivi angekuwa katika position nzuri sana. Kwa maana ya kwamba unajua hakuna kitu kizuri kama mtu kulea mimba ama mtoto ambaye sio wako. Ina maana hata yule mtoto akikua atathamini sana uwepo wako au atakuthamini kuliko vitu vingine. Ina maana light kama mzee Abdul angefanya hivyo tangu awali, sidhani kama sasa hivi angepitia shida ambazo anazipitia. Kwa hiyo kumbe Queen Darleen na Diamond Platnumz hawana undugu wowote, ila Mama Dangote tu alimlea Queen Darleen kutokana na kwamba alikuwa ni mtoto wa huyu mama. I mean, alikuwa ni mtoto wa Mzee Abdul, na Mzee Abdul aliingia kwenye mahusiano na Mama Dangote. Kwa hiyo yule alienda na mtoto wake, lakini kule alimkuta yule ni mjamzito. Kwa hiyo ndo hivyo bana, jamani, mambo ni mengi, mambo ni mengi mno, lakini hii habari kusema kweli imeshtusha wengi na hakuna aliyetegemea kama haya mambo yangeweza kuwa hivi. Watu wengi walikuwa wanaamini kwamba yule mzee ndiye Mzee Abdul ndiye baba mzazi wa Diamond Platnumz, kumbe sivyo. Na Mama Dangote amelithibitisha hilo baada ya kuzungumza kule, ameona haitoshi, akaiposti kabisa picha ya baba halisi ama baba mzazi wa Diamond Platnumz. Sasa swali linakuja, kwa nini Diamond Platnumz anatumia majina yake ya baba ni ya yule mzee Abdul? Hayo ndo maswali ambayo natamani nipate majibu yake haraka, alafu nije nikusogezee story ya kwa nini Diamond hatumii majina ya baba yake huyu mzazi, anatumia majina ya baba yake mlezi. Japokuwa tumeona kesi nyingi sana zipo hivyo na watoto wengi wanakuwa wanatumia majina ya walezi, lakini si sawa. Natamani kufahamu ukweli wa mambo ili na wewe nije kukupatia. Wewe endelea tu kubaki nasi kwa sababu hii habari na mwendelezo wake. Ni habari tata kidogo, na mimi nitajaribu kadri ya uwezo wangu kukufikishia kila ambalo nahisi ni sahihi na unapaswa kulifahamu wewe kwa wakati husika. Cha kufanya ni kuendelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii, lakini kwa issue nyingine zaidi usisahau kulike na kushare, lakini pia uta drop comment yako kwamba je, una jambo lolote la kuongezea ama neno lako ni lipi, maoni yako ni yapi baada ya kusikia hizi habari mpya za Diamond Platnumz kwamba baba yake mzazi ni Salum na sio yule ambaye huwa tunamtetea sana kwamba Diamond amwangalie baba yake sijui nini, kumbe yule sio baba mzazi. Jamani. Issue ndio iko hivyo. Utaniambia mtazamo wako na sitapita nao, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.